Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali kama kawa, na sifa yangu ni kuonyesha vitu vizuri siku zote. Leo bwana, niko maeneo ya Kigamboni huku, nikapita sehemu ambapo nimekuja hapa kwa ajili ya kurefresh. Ni unajua baada ya kazi kuna kichwa kinakuwa kina mambo mengi sana, nikasema ngoja niende nika refresh pale, mziki mzuri, lakini pia hata mazingira yangu macho yaone vitu vizuri bwana. Sasa nikafika hapa panaitwa Tanville Hotel Kigamboni, nikaona mazingira ni mazuri sana, akanivutia, nikasema hapana, wacha niwashirikishe ndugu zangu pia waweze kuona uzuri ambao uko hapa. Basi ikabidi nimtafute muhusika bwana, ili tuweze kupiga story na tuweze kufahamu zaidi uzuri wa hapa ndani. Ni share na wewe pamoja. Pointi ya msingi basi hapo chini button nyekundu ya subscribe ihusike, lakini pia tuweze kumsikiliza vizuri sana mhusika hapa Tanville Hotel Kigamboni. Hii sehemu hapa ni Kigamboni, kuna kituo kinaitwa Chekechea. Ukifika hapa utaiona hoteli ya Tanville Hotel kwa sababu muonekano wake ni wa tofauti sana na hoteli ambazo wewe umewahi kufika, na utaona vile ambavyo uzuri wa hapa. Mimi sikuhadithi, mwenyewe utashuhudia hapa, sio? Sawa, niko na director Tony Mark kama kawa nyuma ya kamera, na Instagram tufuate kama J&R Mtita TV, na kwenye Facebook kote kwenye Facebook ni J&R Mtita TV, na sasa hivi tuko TikTok ndio habari ya town kama J&R Mtita TV. Mambo vipi kaka?
Safi.
Hongera sana kwa mazingira mazuri, nimependa sana sehemu hii.
Asante, asante.
Kwa majina ni nani na tuambie hapo uko kama nani?
Kwa majina naitwa Juma Hassan Karimu. Nikawa manager wa Tanville Hotel.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa huduma nzuri mzee.
Asante, asante.
Okay, hebu tuambie kidogo kuhusiana na Tanville Hotel. Tanville Hotel ni hoteli ya aina gani na inapatikana wapi? Japokuwa nimetoa details, lakini pia Mtanzania ambaye anasikiliza sasa hivi au anatutazama sasa hivi aweze kufahamu vizuri sana uzuri wa Tanville.
Tanville ni hoteli kweli naweza kusema kama ya kimataifa. Ni hoteli ipo tofauti na hoteli zingine. Ni hoteli ambayo ukifika wewe mwenyewe unaona mazingira ni mazingira mazuri sana. Tunatoa huduma kama zote, vinywaji, chakula. Wewe mwenyewe ukifika utasema kweli nimefika sehemu sahihi kweli.
Okay. Na kitu ambacho nimekipenda pia hapa Tanville Hotel, kama vile ambavyo Bwana Juma atuambia hapo, hapo. Kwanza tukianzia mazingira ya mpangilio wa hoteli ilivyokaa. Unajua kuna hoteli mtu ukienda unaweza ukasema labda unaogopa kwa sababu ya hudumu the way vile ambavyo alivyo, lakini wahudumu hapa wako rafiki. Nataka uniambie sifa ya mhudumu hapa. Tumeona wahudumu ambao ni rafiki sana kwa wateja. Sifa ya wahudumu hapa wakati anaajiriwa ni vigezo gani ambavyo anakuwa navyo? Maana si kawaida nimeona.
Naweza kusema sio kawaida sana kivile, lakini sisi tunaangalia kwanza mazingira ya mtu, ukarimu wa mtu. Umeona? Cha kwanza unaweza ukaajiri mtu hata kama anakuwa na degree ya nini, lakini mazingira yake akawa sio mazuri au upokeaji wa watu ukawa sio mzuri. Cha kwanza sifa za kwetu za hapa Tanville, uwe msomi. Angalau uwe na chuo, uwe unajua kusoma nini na nini, umeona bwana. Ili mradi tu unajua hii Tanville tunapokea watu tofauti tofauti, watu kutoka nje, sio wa Tanzania tu, nje za nchi wanakujaga mara nyingi. Kwa hiyo sasa kama unapojua kuongea lugha za kigeni, cha kwanza hiyo ndio sifa ya kwanza, unapokelewa. Kitu kama hicho. Cha pili, yani uwe mtu mkarimu, unajua kuishi na watu vizuri. Umeona? Hatutaki yale mambo unaweza kusema yule msema anasema mambo ya bambamba, hamna, hatutaki. Upokee watu vizuri, umeona, ukarimu. Tunasema kwamba yani mgeni akija hata akirudi kwao unasema kweli nimefika sehemu husika, wahudumu tunahudumia safi kama kawaida, kitu kama hicho. Yeah.
Tuzungumzie kwenye swala zima ambalo pia mimi kinamna moja ama jingine limenivutia zaidi, ni idara ya misosi, vyakula ambavyo vinapatikana hapa Tanville Hotel. Nataka uniambie kwanza huduma ambazo zinapatikana hapa ya vyakula, vyakula vya aina gani mara nyingi huwa vinapatikana hapa na wateja wakija wanafurahia. Mimi nimefurahia breakfast ya asubuhi ya leo, nikasema hapana, wacha nimtafute Bwana Juma bwana ili tuweze kupiga story zaidi.
Yaani chakula kipo kingi sana kutokana na wewe mwenyewe unachokitaka, unaandaliwa. Kama unataka nyama, unataka nini, yaani chakula wewe mwenyewe unachokihitaji kipo, kwa sababu huduma tunazo za kutosha, tunajiamini kwa kile ambacho sisi tunafanya, kitu kama hicho.
Vinywaji pia.
Vinywaji vipo kama vyote.
Okay.
Yeah.
Siri kubwa, nataka nijue siri kubwa ya kuweka muonekano wa sehemu ya chakula design vile ambavyo nimeona pale nje. Ilikuwa mnafikiria nini kuweka sehemu ya vyakula iwe wazi kabisa pale nje, yani mtu kipita cha kwanza imvutie ni sehemu ya msosi?
Cha kwanza uweke kitu kila mtu ajionee, sio waambiwe. Mwambie kwa fulani kuna kile, we mwenyewe uje uone. Sisi tumeweka vile kila mtu ashuhudie kile kinachofanyika pale. Unataka chakula fulani kipo, unataka hiki kipo, we mwenyewe unaona, unarizika na ile mazingira. So waambie nenda nini nini, mazingira sio rafiki na watu, umeona bwana. Lazima mtu muoneshe mazingira, akishapenda lazima atanunua. Ndio sababu tuliyofanya hivyo.
Yaani hata kama mtu anakuja hapa hataki huduma ya kulala, lakini anataka afike sehemu kama baa na sehemu ya msosi, yani kwamba iko wazi, afike apate huduma then aende, sio hivyo?
Ndio hivyo kama unavyosema.
Sawa sawa. Sasa tuzungumzie uzuri wa view ya Tanville. Why kwanza view yake tunaona ni mazingira ambayo mazuri, tofauti hata rangi yake ni tofauti na hoteli nyingine ambazo tumeweza kuziona. Ni mazingira masafi, yani white nini, unajua rangi nyeupe inaposhine kwenye macho. Siri kubwa kwenye iko mliona nini kuchagua rangi nyeupe, lakini pia hata muonekano wa hotel iko sehemu nzuri ambapo kuna upepo. Tunajua Kigamboni huko upepo wa kutosha sana na bahari.
Cha kwanza naweza nikasema kwamba yani mafanikio ya mtu ni kufanya kwanza mazingira yako yawe safi. Kama hoteli lazima ufanye kitu ambacho kila mtu anavutiwa. Unajua kuna kala za rangi zingine unaweza kaona ikichafuka huwezi kuiona kama imechafuka, lakini hii kala nyeupe unaona kwamba hii kweli imechafuka. Mteja anapokuingia kaona hii sehemu imechafuka, hawezi kuingia kwa sababu umeshaona mazingira sio sahihi. Ndio sasa mwenye hoteli akaona acha niweke kitu cheupe, kinaashiria kwamba kitu cheupe una usafi. Hata ukiingia kwenye vyumba unaona mashuka, tunaweka mashuka meupe. Kuna kama nimechafuka unajua kama hii shuka hili imechafuka, lakini ukiweka shuka nyeusi unaweza ukaitumia mara mbili, mara tatu, mara nne, hauwezi kuona kama imechafuka. Lakini nyeupe ukiona doa tu lazima ujue hii imechafuka. Ndio sababu tumefanya hivyo.
Sasa tuzungumzie uzuri wa mandhari ya ndani kwenye vyumba na vitu kama hivyo. Mna vyumba vya aina gani Tanville? Nimekuja kushuhudia, lakini kwa faida ya Mtanzania tuambie mna vyumba vya aina gani na vipo affordable labda kwa Mtanzania wa kawaida?
Yaani vyumba vyetu kila mtu anahusika. Hatujabagua uti huyu boss ni na nini. Hata wewe mwenyewe kutokana na uwezo ambao ulionao huduma unapewa. Cha kwanza tukianzia chini, chumba cha chini tunaanzia 30,000. Yaani kila mtu tumemwachia aenjoy, relax maisha, umeona. Vyumba viko tofauti, tuna kama aina ya vyumba 5 hivyo kama sikosei. Umeona. Kuna cha 30,000, kuna cha 30,000 kinakuwa hakina AC, lakini ukiingia kuingia ndani ukaona mazingira yake, kitanda, TV, masofa, kabati, vyote vipo.
Ambacho chenyewe kinakuwaje? Okay.
Ila cha 40,000 na 50 kuna utofauti wa ukubwa. Ila cha 40,000 kina AC, kina kabati, kina TV, kina kitanda cha kutosha. Umeona? Ila ukubwa sio sana kivile kama cha 50,000. 50,000 baba. Siwezi kusema.
Habari nyingine kwa wale washikaji zangu ambao wanapenda kujisnap nini, waonekane kama wako Johannesburg nini, kinawafaa.
Yaani habari nyingine. Wewe mwenyewe ukiingia tunasema kweli nimefika, nipo Ulaya, nipo London, nipo wapi. Hauwezi kusema kama ni Tanzania. Ukiingia wewe mwenyewe utasema safi sana.
Na uzuri vyumba viko juu kabisa, yani unaona mandhari nzima ya Kigamboni.
Mama tunaona Tanzania nzima unaiona kweli.
We.
Ukiingia unatamani kurudi bro. Kweli kweli kweli.
Okay, niambie huduma ambayo inapatikana kwenye vyumba hivyo. Umeniambia kuna TV. Tunasikia sasa ukifika Tanville, unajua kuna hoteli nyingine unaweza ukafika, unawasha TV unakuta zile TV ambazo hazina quality. Hebu niambie, nikiingia kwenye chumba labda cha 50,000, 30,000 nakuta huduma ya TV pale, vitu gani ambavyo navipata?
Yaani kuhusiana na TV wewe mwenyewe hautaona mtu ongea yoyote, umeona. DSTV ipo, Azam, yani kila kingamuzi wewe unachokitaji wewe kipo.
Sio vile vingamuzi vyetu vya chenga vile.
Hamna quality kabisa, quality. Yeah.
Maana kuna vile vingamuzi picha inaonekana kama mwaka 98 hivi.
Au tuangalie uingie ukaone kwanza wewe mwenyewe, ushuhudie.
Sawa sawa. Ehe, niambie DSTV, umesema na Azam. Ina maana nikifika Tanville hapa kwenye msimu huu tunajua kombe la dunia linaanza, nitaweza kuangalia mechi zote hapa.
Mechi zote utashuhudia wewe mwenyewe, za ndani za nje zote utashuhudia wewe mwenyewe. Najiachia.
Azam TV ligi ya ndani pia natazama.
Zote zote tutaangalia mwenyewe.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Aziziali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.